Kuna kauli ambayo Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa front. So walikuwa wasanii wengi, alikuwa Juma Jux, Marioo. Ile kauli wa Tanzania baadhi wameichukulia kama ni kwa sababu wao wameshiba tayari, hawafahamu watu wenye njaa. Kauli ya Diamond na Ommy Dimpoz walizingua kuna sehemu.
Sidhani kama walizingua. Ujue ipo hivi bro. Kuna kila kitu kinachokuwa kinaongelewa, hebu jaribu kukifikiria kwanza mara mbili kabla hujakitolea ufafanuzi. Kwa mfano Diamond kusema au Ommy Dimpoz kusema watu wafanye kazi. Mimi nimeshashuhudia au nimeshaona awamu nyingi sana. Kuna baadhi ya Watanzania wanakuaga tu wanalalama vile vile. Yaani ni kulalamika, hajaigi kusema maisha yamekaa vizuri. Sio, umeshaelewa? So utalalamika sana mpaka lini? Kwa sababu kuna watu wana hela pia. Kuna watu pia wanapata fursa, wanafanya, wanapambana. Kwa hiyo kumbe inatakiwa kama unaona kwamba kila miaka, kila hawamu za viongozi ambao wanakuja kuna lawama nyingi ambazo wewe unakuwa unazitoa, inabidi pia ujitafakari mara mbili. Sio, umeshaelewa kwamba mimi kwa nini kila uongozi unaokuja na kuwa nalalamika tu? Sio, umeshanifahamu? Ukishapata hilo jibu ndo utagundua kwamba ina maana mimi au huwa sipambani. Sio, umeshaelewa? Tufanye kazi. Kwa hiyo
Bwana, yes, mimi ni Kasamalu bwana, long time nilikuwa naumwa hapa kati nini, alhamdulillah niko poa and good time kwa kupiga soda na my brother. Itabidi nifanye Hamibalo naye mwana recap, mwana ku yanyambua nyambua mambo. By the way, Hamibalo unampata kila siku hapa Dance Club, kama una sehemu yako unahitaji kupata Hyperman, si ndio Hamibalo? Biashara ziko wazi, uongo?
biashara iko wazi kabisa.
Lakini muda mwingi tuko Dance Club Hall hapa.
Kwa sababu ndo sehemu yangu official.
Okay.
Kwa hiyo hata kama kuna sehemu nyingine naweza nikatoka kwenda kufanya, ni lazima pia nipate ruhusa kutoka hapa ofisini. Yeah.
Sawa, bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana. Nataka nifahamu unapokuwa una hype humu ndani, sometimes unachanganya ile namleta rais. Maana ndo kipindi chetu hiki cha kuyasema mama ambayo ameyafanya.
Sijawahi kuhype hivyo kwa sababu nafikiri pia sio sehemu yake. Hii sio sehemu, hii ni sehemu ya watu wote, kwa sababu ujue humu wanakuja watu tofauti tofauti humu. So ukianza kuingiza mambo ya vyama kwenye masehemu ya mabaa unakuwa unakosea sana. Kwa hiyo haiwezekani ikatokea nikafanya hivyo.
Maana hapo tulipokaa kuna kipengele kimeandikwa Kizimkazi. Unapajua Kizimkazi kwa hapa?
Kizimkazi. Sasa hizo ni category. Kuna sehemu nyingi. Kasongo mwana yeye, sijui Kizimkazi, sijui nini, sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Sawa, Hami. Mama Samia Suluhu Hassan kwenu nyinyi kama mahaipa mmenufaika naye vipi katika miaka 5 iliyopita?
Tunanufaika kwa sababu kuna vitu vingi pia kavifanya. Umeshaelewa, ana support sana kwenye upande wa sanaa, wa tasnia. Na hiyo tasnia pia ndo inatufanya sisi tuweze kufanya hyping, kwa sababu akiwa na support sana kwenye masuala ya wasanii, wanaimba, wanatoa magoma makali, mavideo makali, watu wanapata burudani, watu kwenye maklabu wanaenjoy, na sisi ndo tunapata nafasi ya kuweza kuingia humo humo kuweza kupata kazi. Yeah.
Okay, sawa. Kuna kauli ambayo Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa front. So walikuwa wasanii wengi, alikuwa Juma Jux, Marioo. Ile kauli wa Tanzania baadhi wameichukulia kama ni kwa sababu wao wameshiba tayari, hawafahamu watu wenye njaa. Kauli ya Diamond na Ommy Dimpoz walizingua kuna sehemu.
Sidhani kama walizingua. Ujue ipo hivi bro. Kuna kila kitu kinachokuwa kinaongelewa, hebu jaribu kukifikiria kwanza mara mbili kabla hujakitolea ufafanuzi. Kwa mfano Diamond kusema au Ommy Dimpoz kusema watu wafanye kazi. Mimi nimeshashuhudia au nimeshaona awamu nyingi sana. Kuna baadhi ya Watanzania wanakuaga tu wanalalama vile vile. Yaani ni kulalamika, hajaigi kusema maisha yamekaa vizuri. Sio, umeshaelewa? So utalalamika sana mpaka lini? Kwa sababu kuna watu wana hela pia. Kuna watu pia wanapata fursa, wanafanya, wanapambana. Kwa hiyo kumbe inatakiwa kama unaona kwamba kila miaka, kila hawamu za viongozi ambao wanakuja kuna lawama nyingi ambazo wewe unakuwa unazitoa, inabidi pia ujitafakari mara mbili. Sio, umeshaelewa kwamba mimi kwa nini kila uongozi unaokuja na kuwa nalalamika tu? Sio, umeshanifahamu?
Ukishapata hilo jibu ndo utagundua kwamba ina maana mimi au huwa sipambani. Si umeshaelewa? Tufanye kazi. Kwa hiyo kwa mfano kama kauli ya Diamond kusema watu wafanye kazi. Ni kweli huwezi kupata pesa bila kufanya kazi. Huwezi kupata fursa bila kufanya kazi. Kwa sababu kazi ni nini? Kazi ni kupambana kuhakikisha unapata kipato kwa namna moja au nyingine. Fursa uzipambanie, upigane. Hakuna mtu ambaye eti utalalaga. Kwanza sijawahi kuonaga rais ambaye anatoka Ikulu anaenda kumfuata mtu nyumbani kwake eti anampa hela. Eti chukua hii hapa hela mfukoni, wewe chukua na hii hapa, chukua na no, hakuna. Lazima utoke kwa sababu fursa ambazo sisi tunapewa ni ile kufanya kazi masaa 24. Serikali imeruhusu kufanya kazi masaa 24. Sio, umeshaelewa? Kwa hiyo sasa kama unaweza kutoka sehemu, ndio maana nakwambia mtembea mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Ukitembea utapata fursa, utapata kazi, utafanya. Diamond huyu ambaye amesema leo watu wasilalamike wafanye kazi, ni kweli. Yeye angekaga pale Tandale analalamika tu kila uongozi. Ah, uongozi unazingua sijui nini. Saizi asingekuwa Diamond. Sio, umeshaelewa? Ila kwa sababu aliweka nia, akajua kabisa kwamba mimi hapa inatakiwa nipambane. Serikali ipo kwa ajili ya kumsimamia Mtanzania kupata haki zake za msingi. Ahakikisha anafanya kazi masaa 24, hamna mtu ambaye anaweza kumzuia kwenye hilo. Ndio maana na sisi kwenye maklabu tunafanya kazi masaa 24. Sio, umeshaelewa? Apambane, haki zake za msingi apewe. Ukidhulumiwa ofisini kwako hela, uende serikalini ukashtaki, serikali ikakusaidia ikafanya nini ikafanya nini. Kwa Diamond kusema eti watu wafanye kazi, sasa hapo wewe unaona kakosea nini? Ina maana sasa Diamond itaka aseme kwamba eti watu msifanye kazi, kaeni tu hivyo hivyo tuendelee kulalamika mwanzo mwisho. Ah, sio kweli. Sio, umeshaelewa? Watu ile kwanza kwenye watu ambao wako positive wanaweza wakajua kwamba ile ni inspiration. Mtu anayekuambia ufanye kazi, yeye ameshafanya kazi, kashafanikiwa. Angekuwa tunaambiana sisi wenyewe ambao hatujafanikiwa, tunasema wewe mwenyewe unatuambia sifanye kazi, mbona wewe mwenyewe hujafanikiwa? Lakini ile kauli ameitoa mtu ambaye amefanikiwa kwa sababu amefanya kazi. Ushawahi kusikia Diamond kaiba? Ushawahi kusikia Diamond katapeli sehemu fulani? Ushawahi kusikia Diamond sijui kaenda huko nchi za nje kauza madawa ya kulevya kafanya nini? Kafanya kazi, ndo maana kapata hela. Kwa hiyo sasa kuna ubaya gani yeye kutuambia sisi watu ambao bado hatujafika kile kiwango ambacho yupo yeye, kwamba kutuhamasisha kwamba jamani, fanyeni kazi, acheni kulalamika, tokeni mfanye kazi. Ni kama Chief Godlove alikuwa anasema tokeni magetoni muje kufanya kazi. Hakunaga uongozi ambao utakuletea mahindi nyumbani. Hakunaga uongozi ambao utakuchukua eti ita uongozi ambao utakuletea sijui mahindi, uongozi ambao utakuletea hela kwamba 500,000 hii hapa sasa lea familia yako sijui. Hakuna nchi inayofanya hivyo. Sijui umeshaelewa. Kwa hiyo inabidi watu tufanye kazi. Malalamiko yamekuwa mengi sana kiukweli jamani.
Kuna baadhi ya watu wanamwambia Ommy Dimpoz, bana wewe bora tu ungekufa kipindi kile. Baada ya Ommy Dimpoz kusema hivyo pia, lakini pia wengine wanasema mimi nilikuchangia 200,000 yangu, naomba uniregeshe. Ni sawa watu kama kumhukumu Ommy Dimpoz kwa kauli pia alioisema.
Sasa wewe bora ungekufa, wewe sio Mungu. Yamkini hata hiyo hela yako ambayo umeichanga pia pasingekuwa na mkono wa Mungu asingepona. Kwani watu wangapi wanachangiwa mahela kibao na wanafariki? Sio, umeshaelewa? Watu wengi. Kwa hiyo ukiona mtu kwanza kaandika hicho, yani kaandika upuuzi kama huo, ni mtu ambaye ana akili. Hawezi akili yake haisensi vizuri. Sio, umeshaelewa? Alafu uwezekano ukawa sawa mtu ulimchangia na nini na kila kitu. Ina maana mtu kumchangia sasa ndio tatizo la wabongo. Mtu sasa ukimchangiaga ndio unataka muda wote awage mnyonge, asikae afanye kazi tena ili umchangie tena. Baadaye akipata tatizo tena umchangie tena. Mtu kaamua kufanya kazi zake ili kufanya kazi apate pesa kuweza kujikimu kukaa sawa. Huwezi kumpangia mtu sijui eti bora angekufa, bora angefanya nini. No, wewe sio Mungu shehe.
So watu waache kuweka complicated.
Complicated ni too much complicated. Kauli ya kawaida sana, kauli ya inspiration. Watu wachache, afu sidhani kama mtu mwenye akili anaweza akaona kama eti ile kauli imekosea. Ni hawa watu ambao baadhi ambao wamekaa kwa kulalamika lalamika sana ndo wanaweza akaongea hicho kitu.
Okay, sawa, nimekuelewa vizuri. Ami, muziki sasa hivi kwenye kipindi cha kampeni ume drop kidogo.
Kwa maana
So watu katika kampeni, watu wako serious kuangalia mambo ya kujenga taifa nini.
yani kwamba watu hawatoi nyimbo za zingine wanatoa nini?
Sidhani kama una drop kwa sababu unajua kila kitu kina misimu. Kila kitu kina wakati. Ndio maana kuna kipindi cha mpira, kuna kipindi cha kampeni kama hivi, kipindi cha movie. Kwa hiyo saa hizi asilimia kubwa tumeona watu wengi wana focus na nini, na masuala ya kampeni kwa sababu ndio mwezi wa. Unajua Oktoba ndio hiyo inakaribia. Kwa hiyo lazima watu, ndio maana unaona nyimbo hazitoki hizi za nani, lakini za vyama zinatoka sana. Yeah.
Kwa wakati wake huo.
Ni wakati wake, kwa hiyo lazima watoe, acha watoe magoma.
Okay, sawa. Ami, Diamond kufanya kazi na Ciara amefanya wakati sahihi ama amefanya wakati ambao Ciara kashashuka?
Ciara kashuka. Kashuka vipi? Nyakati ni nyakati. Msanii wa nje bro hajawahi kushuka. Sio, umeshaelewa? Msanii wa nje hajawahi kushuka. Watu hawajui. Msanii wa nje ukiona atoi nyimbo, sio kwamba kashuka. Nikaamua tu kutulia. Ila akitoa nyimbo ni lazima ifanye the best. Jay-Z huwaga atoi nyimbo muda gani? Anaweza akakaa hata miaka 3 hajatoa nyimbo. Diamond kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka kushiriki kwenye nyimbo ya Ciara. Ciara kumzungumzia icon mkubwa Diamond kwa matakshishi na kwa kujidai ni blessing kwa taifa. Sio, umeshaelewa? Ni blessing kwa taifa kwa sababu wale watu tulikuwaga tunawaona, tunawaota, haujui namna ya kuwafikia. Sio, umeshaelewa? Diamond kafanikiwa, kawafikia, kitu ambacho si rahisi. Yaani don't take easy, usichukulie rahisi. Kawafikia, kafanya nyimbo, kafanya na video na nyimbo kakalisha, kafanya the best. Wewe angalia hata Ciara anapost sana kipande ambacho ameimba Diamond. So ile ni big movement ambapo kuna time ambapo serikali inatakiwa ikae chini, wakae watulie, iweze kumfanyia kitu Bwana Nasibu, Bwana Diamond. Wamjengee sanamu, wamwekee hata hapa nani hapa karibu na mlimani hapa Mwenge hapa mlimani, au waliweke hata hapo nani, kwa sababu taifa linawakilishwa vyema na ule Diamond. Kuna muda tu inatakiwa sisi tuwe na shukrani binadamu. Jamaa anafanya vitu vikubwa sana, kitu ambacho tulikuwa tunakiota tunakidu. Ushaikotaga ndoto Kasamaru, umeokota nyumba yani umeingia kwenye nyumba umekuta imejaa hela. Unajua zile ni ndoto. Sasa zile ndoto jua hazitimii. Ndio tukwaga tunaziota sisi kwa wasanii wale. Lakini leo Diamond kawafikia wale watu na anawafanya anavyotaka yeye. We, afu uje kusema eti sio wakati sahihi. Ukiona mtu anaongea hivyo bro, kampime akili. Yeah.